Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Ayo TV, niko na Fid Q, lakini pia Fid Q kama unavyofahamu kwa namna nyingine wadhifa mwingine alionao ni mtunza hazina au mshika fedha za wasanii wa chama cha wasanii. Fid, habari vipi?
Bana, nashukuru. Habari yako?
Nzuri, pole na msiba.
Nashukuru, asante sana, asante sana.
Wewe ni mmoja wa watu ambao upo kwenye kile uongozi wa wasanii ukiwa kama mweka hazina, si ndio?
Naam.
Kwenye tukio kama hili kuna kitu chochote labda mlikuwa mmeplan kufanya au mmefanya kwa ajili ya huu msiba?
Ambacho tumeweza kufanya sisi kama TUMA, ni Tanzania Urban Music Association, ni kuhakikisha kwamba tunasisitiza wengi, kuwakumbusha wengi waweze kutoa rambirambi zao ili ziweze kusaidia, lakini pia ni kuhudhuria hapa na kujumuika na ndugu jamaa na marafiki katika kumsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho. Lakini pia kutumia sehemu hii kama sehemu ya kumbukumbu au kutukumbusha kwamba dunia tunapita na wote hatujaahidiwa kesho. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili hiyo, na hii kwetu sisi ni kama moja ya ibada, lakini pia ni moja ya kumbukumbu ya kutukumbusha kwamba unajua unaweza kuwa msanii tu na ukajisahau na mambo ya dunia, lakini kwa sisi ambao tunaamini kuna maisha baada ya kifo, nafikiri hii ni kumbukumbu ya sisi kwamba kuanza kufanya maandalizi mapema ya kesho yetu hiyo itakuwaje.
Sawa. Okay, kwa upande wa Bongo Movie kidogo wameonekana huwa wanashikana sana na kufanya jambo lao linakuwa kubwa. Ukianza kuangalia maandalizi ya msiba mpaka unapokuwa, hata tukiangalia msiba miwili iliyopita hapa nyuma. Kwenu nyinyi upande wa wasanii wengine mmeonekana kama wazito kidogo.
Sitaki kuamini kama ni wazito, nafikiri ni mara nyingi huwa inakuwa ni itilafu katika masuala ya taarifa. Wengi huwa wanakuwa wanakosa taarifa kamili, na ndio maana saizi tukaja na vikundi kama hivi, sijui TUMA, unakuwa hiki ni chama cha wasanii wa Bongofleva. Kwa hiyo watu ambao wamejiregister wanakuwa wanapata taarifa zao mapema kama kuna, jamani, tuna swala hili na hili la kufanya kwa pamoja kama timu.
Unahisi kwa nini pia namba ndogo imekuwa wasanii? Yaani wasanii wamekuwa wachache sana tofauti na misiba mingine tuliona wasanii wanajitokeza wengi sana.
Sijajua kama wasanii ni wachache, naamini wengi wamekuja na naamini wengi watakuwa wako njiani wanakuja, kwa sababu wengi walitarajia labda huenda ingekuwa kule kule maeneo ya mjini, lakini tumeleta huku Kiwangwa. Kwa hiyo nafikiri wengi wako njiani pia na kuna wengi wamekuja. Sitaki kuamini kama kuna wasanii wachache.
Kuna michango yoyote tayari ushaipokea ya rambirambi?
Michango mimi sio mtu wa kupokea, isipokuwa tuna mchangishaji maalum katika sisi kwetu tumemteua ndugu Aslam Gaiza ambaye ni Soggy Doggy, anachangisha kwa namba yake, na tunashukuru asubuhi alifanikiwa kutoa sehemu ya kwanza ya mchango ambayo kwa namna moja au nyingine imesaidia katika masuala ya usafiri.
Okay, ambao ni kama kiasi gani?
Aliwasiliana yeye na ndugu wa marehemu, kwa hiyo wao ndo wanajua ni kiasi gani. Mimi ninachosubiri ni kujua tu kama michango yote imefika kama ambavyo imetoka.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Sasa.